Vipi? I hope mko fresh sana. Karibuni. Leo it's Joh Makini Day. Kaskazini, we in the house. We appreciate kwa wote ambao mmefika. Kwa wote ambao hamnijui, mimi naitwa Perfect Crispin, represent Clouds FM. Nimeona leo nije nimsupport brother yangu hapa Joh Makini. Kama mnavyoona kwenye background, art imetumika, some music, Makini Records. Naweza mkawa mna maswali mengi sana leo Joh Makini ana kitu gani? Of course hizi ni biashara zake nyingine, lakini nje na Weusi, lakini hizi ni biashara zake personal yeye kama Joh Makini. So it's a record label, itakuwa na msanii mpya. So Joh Makini yuko hapa tayari kwa ajili ya kuweza kuzungumza. Mwamba wa Kaskazini.
Yes.
It's your time, my brother. Talk to your people.
Thank you so much, Perfect Crispin. E bana, mambo vipi? Kwanza niwashukuru sana kwa kuitikia wito wetu. Shukrani za dhati ziwafikie watu wote ambao mmekuja hapa leo hii katika uzinduzi wa jambo langu hili kubwa ambalo nimependa ku share na nyinyi ili liweze kuwafikia washabiki wa muziki wa Joh Makini, muziki wa Tanzania kiujumla. Kikubwa ambacho kimetuleta hapa leo hii ni jambo moja kubwa zito ambalo lilikuwa ndoto mwanzoni wakati tunaanza hizi harakati, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umefika wakati ambao tumekuwa na uwezo wa kutimiza hiyo ndoto, na tumeona ni wakati sahihi sana leo hii kuileta mbele yenu hapa Makini Records. Makini Records ni recording label ya Joh Makini ambayo tunaizindua hii leo, ambayo sasa tutakuwa na uwezo wa kuwasaidia officially wasanii ambao tunaona wana uwezo mkubwa wa kufanya muziki na kubadilisha maisha yao. Malengo mawili makubwa ya Makini Records, kwanza ni kuhakikisha tunatengeneza vipaji ambavyo vinakuwa na uwezo wa kudumu kwenye music industry, sio kumtoa msanii. Kwa maana kwamba unaweza kumtoa msanii lakini asiweze kudumu kwenye music industry. Lengo la pili ni kuhakikisha kwamba tunakifanya hicho kipaji kinakuwa na nguvu na uwezo wa kudumu kwenye biashara ya muziki. Kwa maana kwamba unaweza ukadumu kwenye music industry lakini usiweze kudumu kwenye biashara ya muziki. Hayo ndio malengo makuu ya recording label mpya hii ya Makini Records. Yeah.
Tutakaribisha maswali kama kuna mtu yote ambaye anaweza kuwa na maswali kwa ajili ya Mwamba wa Kaskazini kabla hajamtambulisha msanii wa kwanza kwenye record label. Karibuni wanangu. Eh?
Alright, nafikiri imeweza kueleweka, ndio maana haina maswali mengi. Asanteni sana. Kingine kikubwa ni kwa mara ya kwanza Makini Records itamtambulisha msanii wa kwanza kusainiwa kwenye recording label hii ya Makini Records. Mbele yenu ni msanii anaitwa Otuck William ambaye amekuwa msanii wa kwanza kabisa kusainiwa kwenye lebo ya Makini Records na ambaye hivi leo tunamtambulisha, lakini pia tutaachia wimbo wake wa kwanza kabisa akiwa chini ya Makini Records pamoja na music video ambayo itatoka muda sio mrefu kutoka sasa tunapoizindua recording label hii ya Makini Records. Otuck William, labda ungesimama kidogo, maana naona unaweza kudhani Otuck ni huyu.
Yeah, shukrani sana. Kama alivyosema brother hapa, mimi kwa jina naitwa Otuck William. Otuck hiyo ni Otuck William. Ni mwanamuziki ambaye nafanya vitu vingi, lakini kikubwa ni mwimbaji. Japokuwa nina uwezo wa kufanya vitu vingine vingi. So naimba R&B, soul, afro. Yeah, nimekutana vipi na brother Joe? Nadhani kupitia muziki. Muziki ndio kitu ambacho kimetuunganisha na nadhani tumekuwa marafiki kwa muda kwa sababu ya muziki na kwa sababu amekuwa akitambua kipaji ambacho ninacho na kazi ambayo naifanya na nia yake ya dhati ya kujaribu kuona kwamba naweza nikafika sehemu. Kwa hiyo ni mtu akinisupport muda mrefu na nadhani sasa imefika tu muda kwamba nao iwe official na tuweze kufanya kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo nadhani ni hayo tu.
Wengine?
Labda swali langu kwa Joe, brother, hongera sana.
Yeah. Shukrani sana.
Mwamba wa Kaskazini bado anaendelea kufanya vitu Sana kwenye muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu sana.
Asante.
Swali langu tulitegemea, sio tulitegemea, lakini tunajua wewe ni mwana hip hop na uko kwenye harakati kwa muda mrefu, na tutegemea labda utaanza na msanii wa hip hop, lakini uko kwenye R&B tu unafanya.
Asante. Yes.
Kwa nini huko na utajipanua vipi sasa wasanii kuhakikisha kila msanii anapata nafasi kupitia level?
Asante. Swali zuri sana na ni swali ambalo nilitarajia kweli. Yeah. Mimi ni mwanamuziki, sio tu mwana hip hop, mimi ni mwanamuziki, nimekuwa kwenye music industry kwa muda mrefu. Kikubwa mimi nachoangalia sio genre ya muziki, kwamba ni aina gani ya wanamuziki ambao wanatakiwa kuwa kwenye lebo ya Makini Records. Ninachoangalia ni talent, awe mwimbaji, lazima awe mwimbaji mzuri, mkali ambaye nimempitisha au sisi na jopo letu tumempitisha. Kama ni rapper pia vile vile. Kwa hivyo nimeanza na Otuku William kwa sababu nimekuwa nikimfuatilia muda mrefu na nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanya Makini Records ichukue muda mrefu kidogo kwenye kuanzishwa ni kwa sababu course tulipoanza muziki tulikuwa hatuna capital. Sasa hivi tumepata capital, lakini kitu kingine kilikuwa ni nani mtu sahihi wa kufanya naye biashara kuanzisha hili jambo. So bahati imemwangukia Otuku William. Sio kwa sababu ilikuwa haina ulazima kwamba lazima nianze na msanii wa rap au wa hip hop, lakini tuna wasanii wengine ambao wanafanya genre tofauti na muziki ambayo bado tunaendelea kuangalia na kuona ni jinsi gani tunaweza tukafanya nao biashara. So tumeanza na Otuku kama msanii wa Afro, R&B, soul, hata hip hop anafanya, lakini ni mzuri zaidi kwenye kuimba. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni multi talented, anaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tarajia next time kuona pia tukiwa tunawasaini wasanii wengine wenye genre nyingine ya muziki kutokana na uwezo ambao tunaona wanao na kama kuna nia ya kuwashika mkono kuwafikisha pale ambapo wanaweza kutimiza ndoto zao. Yeah.
Siku hizi zinapoanzisha record label tunashuhudia zinafanya kwa ukubwa, unakuta msanii anachukua studio na nini. Je, Makini Records ina studio yake tayari ya kurekodia, management ambayo inafahamika, hata mtu unapotaka msanii kutoka hapo anajua atareach out nani. Imeshaanza utendaji wa namna hiyo?
Makini Records ina kila kitu kama recording label, ina management. Ukitaka kujua management ya Makini Records, nafikiri sisi tupo hapa, utapata mwongozo. Kikubwa ni kwamba sio kila kitu tunaweza tukakianika hapa. Yeah, kwa hiyo tumeanza kwa ukubwa na tumeanza kwa kufuata taratibu zote na ni nini ambacho kinafanya recording label ikamilike iwe kama recording label. Yeah.
Joe, tuendelee kidogo kwa sababu
All right. Karibu. Karibu.
kwenye Makini Record ni record label, na tukizoea Tanzania tuna record labels tunazo kadhaa ambazo zinafanya vizuri na kuna ambazo zinakuja zinapotea.
Yes.
Tunajua kuna changamoto nyingi za kuweza kusaidia muziki mbele.
Yeah.
Kwa upande wako, labda lengo kuu lilikuwa ni lipi? Biashara ama kusupport? Na kama ni vyote kwa pamoja, umejipanga vipi kuweza kuhakikisha record label yako itaendelea kuwepo au kusustain muda wote?
Kiukweli cha kwanza ni kusapoti, kwa maana kwamba mimi nilipoanza mziki nilipitia njia yenye miba, kwa maana kwamba ilibidi nijipiganie, sikuwa na watu wa kunishika mkono. Kwa hivyo ilikuwa ni nia na lengo langu pia siku moja nikiwa na uwezo mkubwa wa kufanya kitu ambacho, kuanzisha chombo ambacho kinaweza kikamsaidia msanii, kamtengenezea njia yeye kufikia ndoto zake. Hilo ndio lengo kubwa la Makini Records. Alafu biashara inafuata, and of course ni lazima tufanye biashara. Kwa hiyo sisi ni wafanya biashara na tuna uzoefu, tumekuwa kwenye music industry kwa muda sasa, tunajua jinsi ya kufanya hii biashara ya muziki. Yeah.